Ambaye anako na kalamu na karatasi, kuwa macho, because this is serious business, and I want going forward we consider that our NDCs shall be occasion for exchange of ideas. Mnasikia? Tuwe tukibadilishana mawazo. No one person has a monopoly of knowledge. Si ni kweli? Hata William Ruto, hata ukiona akirukaruka akipita matusi yote anatukana watu. Si mnaona makosa ile anafanya? Because you must take advice from various people. Na usione mnyonge pale ufikiri hana akili. Kila mmoja wetu Mungu mwenyewe ametupatia akili zetu. Kwa hivyo I want us to continue to begin appreciating that a national convention is a very serious occasion ambapo mawaidha inatoka kutoka kila pembe, na no one person has a monopoly of ideas, na hakuna wazo lingine, wazo lolote ni la kijinga. Chukua maoni yote yale ambayo utatolewa, process it and then produce some result ambayo utapelekwa hapa ama next convention, ndio watu wajadiliane, waone kweli na hili ni jambo la muhimu. Lilitoka wapi? Lilitoka kule Lamu. Ili lingine. Hayo yote yakiwekwa pamoja, that is what is going to grow our party and our country. With those few remarks, ladies and gentlemen, to invite CN Kihara ambaye ndiye amekuwa akituonyesha mabadiliko ya katiba. CN, tafadhali come on top. Thank you very much kwa kutusikiza.